Karibu mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo unapoendelea kutufuatilia kutoka hapa IBN TV Africa. Kipindi hewani ni Sauti ya Vijana, na hiki ni kipindi ambacho kwa namna moja ama nyingine unapata fursa ya kuweza kujifunza mambo mbalimbali kutoka kwa wajasiriamali vijana ambao pia wanajihusisha na shughuli mbalimbali ikiwemo ubunifu pamoja na ufundi. Na leo tuko eneo hili la Masaki. Hapa tumekutana na ndugu zetu hawa Africraft. Ni watu ambao wanajihusisha na shughuli za kitamaduni, shughuli za kiasili nyingi sana, lakini tutakuwa hapa na tutaweza kupata maelezo ya kina kwa kile ambacho Africraft wanakifanya. Mimi ni Mujahid Rashid na nyuma ya kamera ni Steven Gaisa. Karibu sana ili tuwe pamoja. Ndugu, kwanza habari yako?
Salama kabisa.
Naam, nikupe fursa ya kuweza kujitambulisha kwa mtazamaji alafu tuweze kuzungumza.
Asante sana.
Ndio.
Kwa majina naitwa Kelvin Nicolaus. Ni mmoja ya viongozi wa shirika la Africraft. Tuko hapa Masaki na tunajishughulisha na shughuli za kitamaduni kama ulivyosema na za kimazingira pia.
Asante sana. Tumefika hapa Africraft na kweli tumekutana na vitu vingi sana ambavyo kwa kweli hata mtazamaji kama angeweza kuvishuhudia vitu hivyo angeweza kuona kwamba kama watu wanalala basi kuna watu wanaamka, yani wanawaza na kuwazua mawazo, leo tumefanya nini, kesho tufanye nini.
Ndio. Kabisa.
Africraft kwa uchache wake mnafanya vitu gani zaidi hapa?
Ndio.
Maana vitu ni vingi, lakini si vibaya ukamfahamisha mtazamaji vitu ambavyo nyinyi mnavifanya hapa.
Ndio. Oya, asante sana. Kweli Africraft ni muunganyiko wa mashirika mawili. Moja ni NGO inaitwa Africraft Tanzania, lakini pia tuna kampuni ndani yake inaitwa Africraft Limited. Na moja ya kazi ambazo tunazifanya kwa ujumla ni kazi za kisanaa kwa kutumia takataka. Sisi kazi unazoziona hapa tunabadilisha takataka kuwa bidhaa. Kwa mfano kiti ulichokalia, meza tunayotumia hapa, makaratasi, peni, kila kitu tunachokiona hapa ni zaidi ya 85% takataka.
Ndio.
Kwa shughuli zetu kubwa zaidi ni kuipa thamani takataka, lakini pia kwenye mnyororo mzima wa thamani na kuongeza ujuzi, lakini pia kuongeza ajira kwa vijana hapa Tanzania. Ndio.
Takataka, mara nyingi kama mtu ukimwambia takataka anaweza kuhisi kwamba, maana kama tunakaa kule Uswahilini takataka nyingi ni za vyakula.
Ndio. Kweli.
Ehe, maganda ya ndizi ndio mtu anahisi takataka hizo.
Ndio.
Lakini pengine ni aina gani ya takataka ambazo nyinyi mnazitengeneza na mnaziongezea thamani zikaja kuwa bidhaa badala ya kuwa takataka?
Sawa. Kazi ambayo tunajifanya nazo sasa hivi hasa hasa kwenye taka ngumu. Sababu kuna taka za vyakula, tunasema ni taka oza, lakini tuna taka ambazo zisizooza.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunafanya taka ngumu ambazo haziozi, ambazo mfano inaweza kuwa ni plastiki, inaweza kuwa ni glasi, inaweza kuwa ni maboksi, inaweza kuwa ni chuma, inaweza kuwa ni bati.
Taka ngumu, naam. Ndio.
Ndo aina ya takataka ambazo sisi tunafanya nazo kazi. Kwa hiyo ni taka ngumu.
Ndio. Naam. Asante sana Africraft. Mmeonekana sasa si tu kwamba mko katika biashara, lakini pia kwa namna moja ama nyingine ni watu muhimu katika utunzaji wa mazingira pia, kwa sababu kama chupa zitazagaazagaa huko zitakuwa ni hatarishi katika afya za watu.
Ndio. Kabisa.
Kumbe ile chupa nyinyi mna uwezo wa kuitengeneza ikawa bidhaa.
Ndio.
Sasa tukirudi katika upande wa walaji, yani sisi walaji wa bidhaa zenu.
Ndio.
Kwa mfano hapa nimeona kuna viti ambavyo mmevitengeneza kwa matairi ya gari na matairi ya pikipiki.
Kabisa. Ndio. Kwa uchache pia labda nikupe mwongozo wa bidhaa ambao tunao hapa kwa chache.
Ndio.
Umesema vizuri, tuna viti vya matairi, lakini Africraft ipo hapa Tanzania kwa muda wa miaka 21 sasa.
Naam.
Na kazi ambayo ilianza kutengeneza Africraft tulikuwa tunajulikana kuanzia mwaka 2003 mpaka 2011, ni miaka 8 hapo. Ilikuwa inajikita sasa kwenye masuala ya kutengeneza furniture, kutengeneza meza na viti. Sisi ndo mmoja wa waanzilishi wa kutengeneza kazi za mbao kwa yale mambao ya zamani, inaweza kuwa ni milango ya zamani au maboti ya zamani. Kama umeshaenda sehemu nyingi unakuta kuna furniture za kizamani zamani. Sisi ndo mmoja ya waanzilishi hapa Tanzania. Lakini baada ya hapo tukaona kuna umuhimu wa kufanya zaidi ya hivyo, kwa sababu tayari watu walishakuja wengi wanafanya hivyo. Na moja ya kazi au msemo wa Africraft tunasema kwamba tunataka kuwa tofauti. Tukafikiria ni kitu gani tukifanya cha tofauti ambacho kitakuwa ni cha kibunifu na kitaweza pia kuingia sokoni na watu wakakielewa pia kiurahisi.
Tukasema ngoja tujaribu kwenye upande wa urejeleshaji wa taka, na maanisha recycling, ya kubadilisha takataka kuwa bidhaa.
Ndio.
Na kwa muda wa kuanzia 2011 mpaka mwaka huu tumeweza kutengeneza bidhaa zaidi ya 500 tofauti. Tuna bidhaa nyingi sana, tuna upande wa viti, meza, tuna upande wa sahani, tuna upande wa taa, tuna upande wa bidhaa za manyumbani, bidhaa za maofisini, bidhaa za mashuleni, bidhaa za kwenye mikutano, tuna mabegi, kuna vitu vingi sana hisi baadaye pia unaweza ukaviona vingi vingi sana, lakini vyote hivyo vina watu nyuma yake. Kabla kufika kwenye watu, bidhaa zetu mara nyingi thamani yake ni kubwa, lakini thamani huwa mara nyingi upande wetu sisi hatuweki kwenye upande wa pesa.
Ndio.
Thamani tunaangalia kuanzia kila kitu kilipoanzia. Tunaposema takataka, mara nyingi takataka lazima inaanzia kwa yule mzalishaji. Tunaongelea kama kwenye makampuni wanapotengeneza hiyo bidhaa yenyewe. Na mara nyingi hapa tunafanya kazi na tunasema ni vifungashio. Tuseme kama ukisha kunywa chupa ya soda, kifungashio ndo kinabaki, lakini kinywaji unakinywa, kifungashio ndo watu wanakitupa.
Ndio.
Kwa wale wanatengeneza vifungashio, baada ya hapo vinaenda kuwa dampo, vingine vinazagaa mtaani. Tuna vijana ambao wanaenda kule mtaani, wanavichukua zile takataka zote zinatoka kule, zinafika mpaka hapa ofisini. Yote hiyo inakuwa pia ni moja ya thamani, moja ya gharama pia nyingi sana.
Kweli.
Hao vijana wanaenda kuchukua tayari ni vijana ambao sisi wenyewe tunawasimamia kwenye masuala ya bima ya afya, kwenye masuala ya malazi pia, na kwenye masuala pia tumewapa ajira wanalipwa, ni vijana wengi.
Okay.
Tayari hiyo ni gharama pia kubwa. Kufika pia hapa ni usafiri, ni gharama. Lakini pia hapa ulipo pia ni kama kiwanda kidogo. Tuna sehemu kama 12 tofauti ambao watu wanatengeneza, na tuna watu zaidi ya 42 ambao tupo nao hapa ndani wanafanya kazi. Hiyo ni gharama pia. Mashine ni gharama. Kwa mwisho wa siku bidhaa inapokuja kukamilika, mara nyingi tunaweka gharama ambayo kwa upande wetu tunaona ni gharama ambayo ni affordable, lakini tunaangalia pia kutokana na ule mfumo mzima au ule muunganiko mzima wa ile mzunguko wote mpaka kuja kutengeneza ile bidhaa tayari ni gharama kubwa sana.
Kweli.
Na kama ulivyosema kwa hapa Tanzania, sio wengi wanaoelewa, wengi wanakuja, wanatamani, wanasifia, baada ya hapo wachache wananunua. Lakini kati ya mikakati yetu sasa hivi ni kuangalia jinsi ya kutengeneza pia bidhaa ambazo zinaweza zikawafikia watu wote. Tunaongelea watu kwenye jamii ya chini, ya katikati na pamoja na ya juu. Na tumeshaanza sasa hivi. Tuna mradi ambao tumefanya hapo, tunaingia sasa kwenye upande wa shirika letu sasa la Africa, tuna miradi ya kijamii.
Ndio.
Kwa miradi ya kijamii na ambapo tumepeleka vitu ambavyo tunahisi jamii inaweza ikavifanya, inaweza pia ikavikubali. Tuna miradi ambayo tumeanzisha unaitwa Afri Startup. Huo ni mradi ambao unasaidia jamii au vijana kuwapa kiasi kidogo cha fedha cha kufanya biashara, lakini biashara lazima iwe biashara ambayo inaendana na upande wa urejeleshaji wa taka, awe mbunifu. Na tumefanya Kigoma Ujiji, tulifanya kuanzia mwaka jana mwezi wa kwanza, tulizindua pia, tuna vijana 12 wapo Kigoma Ujiji.
Ndio.
Kwa tumewawezesha kwa kuwatengenezea center kama hii lakini ndogo ndogo, na tumeweza kuangalia na kufanya utafiti wa masoko ya pale Kigoma Ujiji, kitu gani ambacho watu wanapenda. Tumejua watu wanapenda majiko, watu wanapenda mifuko ya kuendea sokoni, watu wanapenda labda bidhaa za urembo za ndani. Lakini tutafanyaje kwa kitu ambacho kipo ndani ambacho kinapatikana maeneo ya hapa hapa tu mazunguko, tunaongelea takataka ambayo inaweza ikabadilishwa kuwa kutokana na vitu ambavyo watu hao wanavipenda. Kwa hiyo tumeweza mpaka sasa hivi tuna bidhaa kama 8 tofauti na tuna vijana 12 kama nilivyosema ambao wanafanya kazi mpaka sasa hivi kubadilisha takataka kuwa bidhaa, na sasa hivi imeshakuwa ni biashara kwao pia. Kwa hiyo kwenye upande wa jamii tuna upande wa shirika tunafanya miradi mingi ya kusaidia jamii. Tuna mradi mwingine Arusha pia ni kama huo wa Kigoma, tumewezesha jamii ya Kimasai, Lake Natron, kijiji kinaitwa Engaresero. Vyote ni kwenye kuongezea thamani takataka. Kwa sisi tunapenda elimu tuliyokuwa nayo. Inaweza kawa bidhaa ndiyo haitoshi, inaweza Mtanzania wa kawaida anaweza siwe anaweza akai afford kuinunua, lakini tuna miradi mingi ambayo inaenda kusaidia vijana wa kule jinsi ya kuweza kuanzisha kitu kama hiki na kufanya kitu kama hiki, ambapo wanapata faida kubwa zaidi ya wao kuja kununua kitu hapa.
Ndio.
Brother, kuna kitu hapa unajua nimekiangalia, lakini nikahisi kwamba kwa kuwa hawa watu wameishi kiubunifu, Yani hicho kitu yani kimejitokeza tu, lakini nahisi kama mmekichunguza na mkahisi kwamba kipo katika uchunguzi. Kuna maua hapa yanaanguka.
Ndio.
Haya maua yani ni kama kapeti, yani yanapendeza kwa kweli.
Kabisa.
Nikasema kwamba hawa watu ni wabunifu, inawezekana haya maua hawajaacha kwa bahati mbaya, wameacha katika ile ile concept ya ubunifu.
Ndio.
Ni hivyo nilivyowaza.
Ndio, ulichokisema ni sawa na nimependa kwa sababu nimeona wewe ni mzuri sana katika kuchunguza na kuona, kwa sababu sio kila mtu ana jicho kama jicho ambalo unaona wewe au jicho letu sisi hapa. Inabidi huo mbunifu haswa kuelewa kazi ya kibunifu, na muda mwingine unaruhusu pia tunasema nature au mazingira yenyewe yawe mabunifu yao wenyewe pia yawe ya kibunifu.
Ndio.
Hatujaacha kwa bahati mbaya, ni makusudi tumeacha kwa sababu hili eneo nahisi baadaye wataliona ni eneo, tuna eneo kubwa sana hapa tulipo. Kwa hiyo tuna eneo ambayo tumetengeneza pia sehemu ambapo watu wanaweza wakaja wakafanyia sherehe zao. Tunakuwa tuna set viti, watu wanakuja wanasema wanataka bidhaa, wanataka vitu gani, labda wanataka kuja kufanya sherehe ya aina gani. Kwa hiyo eneo lote ile ambalo unaona lina maua hapa ni eneo ambalo tushafanya mikutano mingi sana mikubwa na watu wengi sana wakubwa wa hapa Tanzania ambao sio hapa Tanzania. Kwa eneo lote ile hapa tunafanya vitu vizuri sana. Kwa hiyo na unaona kabisa watu wakija, hata wakiwa wamesimama ndani ya hayo majani au ukiwa umekaa kwa mbali unaangalia, ni kama chakula cha akili.
Yes.
Hatukioni lakini kinakuwa kinaingia, unakuwa unapata tunasema calmness, unakuwa unapata utulivu kwa kukaa tu mazingira kama haya. Na kama ulivyoona pia ni pakimya, hakuna kelele nyingi.
Ndio.
Ni sehemu moja ambayo sisi tunapenda kwenye masuala ya utulivu. Utulivu lazima wa mazingira, utulivu wa sauti ili uweze kufanya kazi zako vizuri.
Kuna kitu kingine ambacho Africraft mnakifanya na pia nimekiona ni kitu cha utofauti na ubunifu wa aina nyingine.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, tuna ndugu zetu wachongaji.
Ndio.
Mchongaji akishachonga aidha kinyago, basi atakipiga msasa, atakipiga rangi, atakinakshi, atakifanya hivi.
Ndio.
Kitavutia kwa sababu kimetengenezwa kwa rangi yake.
Ndio.
Lakini Africraft nyinyi mko tofauti. Mna ubunifu wa kitu katika uhalisia wake.
Ndio.
Yaani upande mnaacha uhalisia wa kile kitu. Kama ni kiti cha mti, basi nyinyi mtaukata mti kama mti ulivyo.
Ndio.
Pengine mtaudecorate kidogo sana, lakini utabaki katika uhalisia ule wa mti.
Ndio.
Je, kwa kufanya hivi, kwa hali ya kawaida ya Mtanzania ambaye anaweza akahisi kwamba mbona ni mti tu huu, asiuchukulie thamani kama ambavyo ilivyo, lakini kiuhalisia kitu kikiwa katika asili, katika natural yake, ndiyo thamani zaidi kuliko kilichonakshiwa.
Kweli. Ndio. Ndio. Kabisa.
Labda mnapata kazi sana, mnapata shida zaidi ya kuweza kumhamasisha Mtanzania ili asichukulie kwamba huu ni mti tu umekatwa na ukawekwa hivi, badala ya angetegemea labda uwe umenakishiwa sana na kadhalika hivi.
Sawa sawa. Swali zuri sana sana. Moja ya kazi zetu kama Africraft tunasema tuna promote uhalisia wa kitu na tunapenda sana kufanya kitu ambacho ni tofauti. Ukienda sehemu nyingi, naweza kusema bidhaa ambazo zinatoka labda nje ya Tanzania, tuseme labda mfano nchini China, vitu kinakuja kipo perfect hadi kinang'aa kabisa.
Ndio.
Sisi tunathamini katika vitu ambavyo viko jinsi vilivyo. Sisi tunachokifanya, kwa sababu kuna process ya urejeleshaji ambayo ni recycling na kuna process ya upcycling ambayo ni kuongezea thamani. Kwa kitu kile kile unaweza labda ukakikata, ukakipunguza, ukakiongezea kitu kidogo bila kukiharibu muonekano wake. Kwa sababu sisi tunaamini kuna watu wengi sana ambao wanafanya vitu ambavyo tayari vimenakshiwa. Kwa hiyo ni moja ya soko, sisi tunatengeneza soko lingine jipya, hata kama watu waelewi kwa njia ya story kama hizi, na kama nyinyi mlivyokuja hapa watu wa IBN mnafikisha taarifa, watu pia waanze kuviangalia vitu kwa mtazamo tofauti. Yeah. Naamini mwenyewe umekuja hapa kwa unashangaa, unaona hii meza, ukasema hii meza si ni mlango huu? Yeah, lakini tungepiga hapa varnish, tungepiga msasa kila kitu, usingejua kama ni mlango.
Kweli.
Kwa hiyo moja pia message nataka kuionyesha kwa watu ni kwamba wakiona kitu wajue kabisa kwamba hiki kilikuwa ni takataka zamani, lakini pia sasa hivi kimeongezwa thamani, kinafanya kazi fulani, lakini kinaweza kutumika. Kwa hiyo hakitakuwa takataka tena, yes kwa takataka, lakini kipo kwenye mfumo wa kuweza kutumika zaidi ya mara moja. Na hiyo ndiyo message ambayo tutajaribu kuifikisha pia kwa Watanzania wenzetu.
Ni kweli. Ndiyo.
Ndio.
Asante. Ni swala zuri sana. Kwa mfano, mtu akienda shamba, yani Africraft hapa mimi naona kama niko shambani. Sawa?
Kabisa.
Yaani napata hewa moja hivi ambayo siwezi kuipata nikiwa mjini pale.
Kweli.
Hapa kuna miti mingi na hii miti pia haijaachwa kwa bahati mbaya, imeachwa kwa makusudi kabisa.
Ndio. Kabisa.
Lakini kila kitu ambacho kipo hapa ni kitu ambacho pengine ningekitarajia kukiona kule shambani.
Ndio.
Sasa ni moja eneo ambalo nahisi kwamba mtu anaweza akaomba kuja kufanya utalii wa ndani pia hapa.
Ndio.
Je, huduma kama hii mnaitoa? Kwa mfano kama mtu akisema kwamba nataka nirudi nyumbani.
Ndio.
Nirudi nyumbani maana yake nikashuhudie ladha ya nyumbani. Ukija Africraft unashuhudia ladha ya nyumbani, ladha ya kijijini kabisa, kwa sababu kwa muda mchache ukifika hapa utapata hewa nzuri.
Kweli. Ndio. Ndio.
Ukitoka utapambana na hewa yako.
Kabisa.
Asante. Naam.
Umeongea point moja pia ya muhimu sana.
Ndio.
Kama tulivyosema, tunataka Africraft iwe ya tofauti, ya kibunifu. Inatokana pia na mazingira yaliyokuwepo hapa. Haikuwa rahisi kuona hivi ilivyokuwa kwa sababu ukiingia hapa mandhari ni ya tofauti, utakutana na vitu vya tofauti, kuna miti, utasikia hata sauti za ndege. Mara nyingi pia tupo makini sana na takataka pia za vyakula sababu huwa zina attract sana kunguru.
Ni kweli. Okay.
Kunguru anaenda sehemu sana zenye vyakula. Lakini hapa pia kunguru wapo ndio ni wachache, lakini utakutana na ndege ambao mara nyingi kutoka nje ya ile gate hautaweza kuwaona. Na ni kitu ambacho sisi kinatuongezea thamani kubwa, na watu wengi sasa wageni pia na hata watu hapa hapa Tanzania wanapenda pia kuja. Tuna programu ambazo tunaruhusu wanafunzi wanakujaga hapa, wanafunzi wa sekondari, wanafunzi wa shule za msingi, wanafunzi wa vyuo, wanafunzi wa hapa Tanzania na wengine wanatoka nje za nchi. Tuna programu ambazo watu wanakuja hapa kwa ajili ya kufanya utalii. Tuna programu inaitwa AfriTours.
Okay.
Yeah, hiyo ni ambayo inawawezesha watu kuja na kujifunza bila malipo. Wanakuja, wanaangalia, wanajifunza kwa kuangalia. Ila ukitaka kujifunza kwa vitendo, ndio kuna ile kuchangia, kwa sababu lazima uchangie kutokana na shughuli utakazozifanya hapa. Kwa mlango wa utalii uko wazi kabisa, na kama kipindi cha miezi miwili iliyopita mpaka sasa hivi mpaka mwezi wa 11 ni kipindi ambacho tunajua kwa hapa Tanzania watalii wengi wanakuja. Tupo kwenye mfumo wa mtandao unaitwa TripAdvisor. TripAdvisor ni mfumo ambao huwa unawashauri watalii, kama mtu tuseme yupo Sweden akiwa ana search nini cha kuja kufanya Dar es Salaam.
Okay.
Akisema Tanzania kuna vitu vingi sana, vingi sana.
Kweli.
Akisema kwa Dar es Salaam, Africraft ni moja ya sehemu ambapo wao wanakuwa wanarekomendiwa kuja. Kuna sehemu inaitwa Africraft, inafanya shughuli za kimazingira, ina vijana, ina mandhari mazuri, unajisikia kama uko kijijini. Kwa vyote hivi vitu ambavyo vinaongeza thamani ya mtu kutamani kuja na kukaa hapa. Kwa hiyo milango yetu yote iko wazi, na kufika pale geti lilikuwa liko wazi, halijafungwa.
Kweli kabisa, kweli.
Kwa hiyo geti letu liko wazi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Mtu yote anataka kuja kujifunza anakaribishwa kuja kuona ubunifu tunaofanya.
Asante.
Ndio kabisa.
Je, Africraft wanazingatia pia tamaduni za makabila tofauti? Pengine ukifika hapa kama we ni Mngoni utakuja kukutana na kitu fulani ambacho mababu wa Kingoni walikuwa wanakitumia. Kama we ni Mdengereko, Mmakua, yani makabila tofauti ya Tanzania.
Ndio.
Je, mko nyuma ya makabila pia kwamba vitu hivi bwana kabila fulani wamevitumia sana namna hiyo?
Sawa sawa. Kifupi tena, Africraft turudi kule kule ni wabunifu, lakini pia huwa hatufanyi shughuli watu kwenye masuala ya ukabila, pia pamoja na udini, pamoja na siasa.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo tunachokifanya ubunifu wetu ni kwamba tuseme upande wa Wamasai, tunao Wamasai hapo, tuna Wamasai kama 6 wako hapa ndani.
Okay, okay.
Wanapenda sana vitu vya, wanapenda hereni, wanapenda cheni. Hatutaweza kutengeneza kama kile kile cha kwao, lakini kwa sababu wao wana ujuzi wa kutengeneza kitu kama hicho, tunawapa ujuzi wa jinsi ya kutengeneza kitu ambacho kinaendana na utamaduni wao kwa kutumia takataka. Kwa hiyo tukisema labda niliishi sana Kagera, Bukoba.
Ndio.
Bukoba wanatengeneza hadi ile mipira labda ile ya migomba ya nazi ile. Kwa hiyo tunajua okay, kuna watu wanaweza hivyo, watu wanapenda hivyo ni watu labda Wahaya wanapenda hivyo.
Ndio.
Tayari ana ule ujuzi wa kutengeneza kile kitu. Lakini tunaangalia kwenye upande sasa wa rasilimali. Sisi rasilimali zetu tunaenda kuzitafuta dampo.
Okay.
Ndio kama unavyosema watu wanalala, sisi tunaamka. Watu wanatupa wanasema pananuka, sisi ndio sehemu hapo tunaenda kuchukua ujuzi.
Ndio.
Kwa tunaangalia ni kitu gani ambacho kutoka kwenye lile dampo, ni material gani na takataka gani tunaweza tukaifanya ukafanana na mpira ambao unatengenezwa Bukoba.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ni moja ya ujuzi ambao tunao, na tuna watu wa makabila mengi sana hapa, mengi sana. Tuna Wamasai, tuna Wakinga, tuna Wanyakyusa, yeah, tuna watu wengi wengi sana, tuna watu wa Arusha wengi sana.
Okay.
Lakini Kila mtu anakuja pamoja na ujuzi wake, anaweza kufanya kitu ambacho kinafanyika kwao, lakini tunachokifanya ni kujifunza hicho kitu anachokifanya, lakini kukibadilisha. Kitu kinaweza kikawa kinaendana na kule kule, lakini kwa kutumia material nyingine, sio material aliyozoea, lakini material ambayo ni takataka. Na hapa pia unaweza pia ukaona jinsi wanavyotengeneza.
Tofauti. Ndio.
Ndio.
Kama ambavyo awali ulizungumza kwamba hapa pia watu wanakuja kufanya mikutano, wanakuja kufanya sherehe mbalimbali, na hii ni kwamba wanavutiwa na mandhari ya hapa.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa wanaweza kweli mimi kunipatia wale vitu? Kwa maana ninataka kufahamu kama mtu yuko mkoani, yuko hapa hapa Dar es Salaam, lakini gharama ya kuja hapa ni ndogo. Je, mna utaratibu gani wa kuhakikisha kwamba kitu ambacho kipo Africraft na mimi nakihitaji katika sherehe yangu nakipata?
Ndio.
Pengine mna utamaduni wa kuvikodisha au hakuna utamaduni kama huo?
Ndio. Swali zuri, nashukuru sana. Kuna vitu viwili. Vitu vyetu kama nilivyosema, mnyororo wake ni mkubwa sana, thamani yake inaongezeka. Kuna watu wengi wanaogopa gharama ya kununua kitu, kwa wanahofia kukinunua, na kuna watu ambao wanahitaji kitu lakini wakihitaji wakae nacho kwa muda mrefu, wanahitaji tu labda kwa muda mchache kutokana na shughuli wanaoifanya.
Ndio.
Kwa kuangalia hilo, sisi tumefikiria pia kwenye upande mwingine, kwa sababu ni upande pia wa biashara, upande wa soko hilo pia, kwa sababu hilo ni soko letu muhimu pia. Tumeona kuna umuhimu wa kuanzisha program ya kuweza kukodisha. Kwa hiyo umekuja hapa, umeona tuna furniture nzuri, umeona tuna vyombo vizuri, umeona tuna bidhaa nzuri, lakini unatamani sana, lakini hauhitaji kwa muda mrefu. Labda kama wewe ukiwa unatamani unahitaji labda nyumbani kwako tu labda vitu vichache, lakini una watu 30. Hautaki kununua vitu vya watu 30 nyumbani kwako, utajaza nyumba. Kwa hiyo tutachokifanya sisi, tunakuja, tunaangalia mazingira yako, tunakusikiliza unahitaji kitu gani, tutakushauri kitu gani ambacho tunahisi ni kizuri kutokana na hayo mazingira yaliyokuwepo hapo. Baada ya hapo tunakupelekea pale, tutakupelekea, tutakusetia kila kitu. Baada ya hapo ukishamaliza, tutahakikisha pia tunavirudisha paka kwetu hapo kwa ajili ya usalama. Na sisi tunasimamia programu nzima kwa ajili ya kuvilinda pia vitu vyetu. Kwa hiyo tuna programu ya kukodisha bidhaa zote unazoziona hapa. Kasoro tu hii nyumba haiwezi kuhamishika, lakini vyote unavyoviona hapa vinaweza vikahamishika, vikabebeka, vikaenda kufanya shughuli fulani.
Kuhamishika.
Na tayari pia tunafanya vitu vingi sana kwenye mahoteli. Kuna mahoteli mengi yanakuwa na sherehe yanapenda kufanya, kuna mashule mengi yanakuwa labda yana activity, kuna maofisi yanakuwa na activity zao pia chache. Kwa watu wanakujaga hapa, muda mwingine sisi tunaenda kule. Na huwezi amini, siku tulikuwa tunafanya shughuli, huwezi ukaamini vitu ambavyo viko pale. Watu wanaweza kufikiri vile vitu vimewekwa pale kabisa miaka labda 5 au 6, sababu tuna vitu vingine ambavyo vipo kama nyumba kabisa, vinawekwa pale kwa ajili ya kuweza kufanya hizo shughuli. Na ni hivi hivi inakuwa ni kama kijijini. Kuna moja ya hoteli iko hapa Dar es Salaam, ina program moja inaitwa Swahili Night.
Ndio.
Hiyo Swahili Night mara nyingi huwa inafanyika kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi. Na ukienda kweli kuna uhalisia wa Kiswahili, kuna nyumba za Kiswahili. Lakini watu wengi ambao hawafahamu, asubuhi yake tu ukienda pale unakuta pako wazi. Lakini jana yake unaweza kukuta kama hii ni nyumba ambazo zimejengwa hapa muda mrefu sana na kila kitu kimejengwa muda mrefu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia tunavifanya hapa kama sisi Africraft.
Naam, nataka nirejee tena kwenye viti vya matairi.
Ndio.
Mimi vimenigusa kidogo, lakini pia hapa
Ndio, ndio.
Ni vitu ambavyo vinatengenezwa hapa hapa au mmevinunua mkavileta?
tulipo pia namuona kuna hapa.
Sawa sawa. Labda nikirudi la kwanza ilikuwa sio swali, lakini nirudi tena kule.
Ndio, naam.
Hiyo ni moja pia ya kuonyesha umuhimu wa vitu vya zamani, kumbukizi tuseme. Sasa hivi kwa generation sasa hivi mimi mwenyewe ni mdogo sana, ni chini ya miaka 30, lakini naona vijana wangu wenzangu pia kuna baadhi ya vitu vingi hawavijui.
Yes. Ndio.
Mimi nimekuja kuvijua tokea nilipofika hapa Africraft kwa ndani ya miaka 6 niliokuwepo hapa.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wengi wakija sasa hivi wanakuwa wanajifunza, lakini pia wanapata kuona umuhimu wa hivi vitu. Sasa hivi hatuhitaji mabati kupendezesha nyumba.
Kweli.
Umekuja hapa nahisi mabati sidhani kama umeweza kuyaona ni mengi, ni machache sana.
Machache ni kweli.
Yeah. Lakini ni vitu tu ambavyo tunafanya kwa ajili ya kuongeza ule upekee wa hapa Africa. Na watu wakija kweli waone ni kuna upekee wa ukweli. Tukirudi kwenye matairi pamoja na bidhaa nyingine, zaidi ya 85% ya bidhaa unazoziona hapa zinatengenezwa hapa hapa ndani tulipo Africraft. 15% zinazobaki, tuna mikoa 7 ambayo tunafanya kazi hapa Tanzania bara na visiwani Zanzibar, ambapo tulikaa tukafikiria sana. Hapa ndani tuna vijana kama 42 ambao wanafanya kazi. Nje ya lile geti la pale Africa tuna vijana zaidi ya 200 kwenye hiyo mikoa 7, ambapo Sasa hivi ukiangalia hata kwenye takwimu za hapa mkoa wa Dar es Salaam kuna watu wengi sana, zaidi ya milioni 6, tunafika milioni 7 kwa mkoa tu wa Dar es Salaam pekee. Tanzania ina mikoa mingi. Watu kila siku wanatoka Dar es Salaam, wanatoka mikoa mingine wanakuja Dar es Salaam. Dar es Salaam inazidi kujaa, ajira pia ni chache. Tukaona kuna umuhimu, sisi tunachokipenda sana tunapenda kusafiri. Sisi ni wasafiri sana, kama mimi ninasafiri sana. Kwa hiyo tunaweza tukasema tunaenda, mfano tunaenda Mtwara. Tunaenda sana Mtwara, Newala, wapi kule kote kule tunaenda. And tunakuta kuna kijana anatengeneza kitu cha kibunifu sana sana, kizuri sana. Lakini soko lake ni la pale pale alipo, gharama ni ndogo, lakini tunaona hichi kitu tukipeleka sehemu fulani, tukipeleka Dar es Salaam kwa lile soko letu, tunajua ni kitu ambacho kinaweza kikaongeza thamani kubwa na huyu mtu anaweza pia akakua zaidi kiuchumi. Lakini yeye hana njia yoyote ya kufika hapa, na sisi pia hatutaki kumleta hapa sababu tayari tuna vijana wengi, hatutaki kujaza watu wengi sana hapa. Tunachokifanya, tunamsajili, anakuwa ni mmoja ya mafundi wa Africraft. Anakuwa anapata faida, anakuwa anapata faida kwenye vitu vingi. Anakuwa anapata faida kwenye cha kwanza ile bidhaa yake. Mara nyingi unakuta bidhaa iko kabisa complete, ipo vizuri, labda muda mwingine tunamshauri kwa ajili ya kuongeza quality ya hiyo product, labda ifanye hivi, imalizie hivi ili iweze kuwa kitu kizuri. Baada ya hapo Africraft inakuwa ni moja ya tuwatengenezea njia ya masoko. Njia ya masoko, na sisi kizuri ni kwamba sisi tumesajiliwa na shirika linaloitwa World Fair Trade Organization. Ni shirika la kidunia ambalo linafanya kazi kwa tunasema fair practices, vitu vya usawa. Usawa kwenye kazi, usawa kwenye malipo, usawa kwenye mabadilishano ya bidhaa, trading. Kwa hiyo tunafanya nao kazi kutokana na zile regulation ambazo zimewekwa za kimataifa. Inajulikana huyo mtu labda tuseme tunaenda kwako. Kitu ambacho tutanunua kwako labda kwa shilingi, mfano kwa shilingi 2000, bidhaa ya shilingi 2000, tunabidi tuangalie umetumia muda gani kufanya hiyo kazi, nyuma yako na familia ya watu wangapi. Tunapiga mahesabu hicho kitu cha 2000 kwa siku unaweza kutengeneza vitu vingapi. Kama kwa siku unaweza kutengeneza vitu viwili, tukilipa shilingi 2000, shilingi 4000, una familia ya watoto watatu, unatumia umeme nyumbani, tunaona bidhaa hiyo sio fair. Kwa kuna vitu vingi sana kutokana na hiyo sheria ambazo sisi zimetubana za kimataifa ambazo zinafanya watu wengi waweze kunufaika na hizi kazi. Kuna bidhaa nyingi sana unazoziona, hichi kitu chokalia hapa hakijatoka hapa.
Ndio.
Hivi viti vinatoka Tanga. Yeah, matairi ni hapa, meza ni hapa, kuna vitu vingi sana ambavyo havitoki hapa. Lakini lengo ni watu kuona thamani ya kitu wanachokifanya pale pale walipo, na usifikiri muda wote kwamba Dar es Salaam ndo kuna fursa. Dar es Salaam yes, kuna fursa labda ya masoko, lakini akitokea mtu sehemu yoyote, ametoka mtu Mbeya, ametoka mtu Arusha kuja hapa ghafla, itamchukua muda mrefu au inaweza isiwezekane kabisa, hata kama kitu ni kizuri kivipi, inakuwa ni ngumu. Yeah, sawa, hii ni peni.
Peni.
Hii ni peni, tuna peni, tuna penseli, tuna madaftari, tuna vitu vingi sana. Lakini hii ni peni ambayo imetengenezwa kwa kutumia magazeti. Najua tukishasoma magazeti baada ya hapo tunayatupa, lakini sisi baada ya hapo tunachukua magazeti kuja tunayatengenezea, inakuwa ni peni, inakuwa kitu chochote ambacho kinaweza kutumika tena.
Ndio.
Kwa takataka ambazo tunazitumia sio lazima ambazo zipo dampo. Inaweza kawa ni daftari la mtoto limeisha, lakini baada ya daftari la mtoto kuisha unalifanyaje? Unalitupa? Hapana.
Wengi wanachoma moto.
Kabisa, wengi wachoma moto. Kuchoma moto ndio unazidi kuharibu kabisa mazingira. Hiyo ni topic kubwa zaidi kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi.
Kweli.
Lakini sisi tunafundisha watu jinsi ya kuona thamani kwenye kila kitu ambacho kimewazunguka. Ikiwa ni kitu ambacho kipo kwenye dampo au kipo pale nyumbani, baada ya kubadilika matumizi, tunaamini hakuna kitu ambacho kinaishiwa matumizi. Kwa hiyo tunabadilisha hizo karatasi au tunabadilisha pia magazeti kuwa peni na penseli. Na utaona vitu vingi huku ndani, ukishaingia utaona vitu vingi sana ambavyo vinatokana na takataka za karatasi, vingi vingi sana. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya ubunifu ambao tunaofanya hapa Africraft.
Naam, mtazamaji, kama ambavyo msimamizi wa eneo hili alivyoweza kuzungumza mambo mengi sana.
Kama nilivyosema mwanzoni, tuna miradi ambayo tunaifanya kwenye upande wa nje, lakini pia tuna upande wa bidhaa ambapo nimeelezea sana kwenye upande ule wa bidhaa. Miradi yetu hapa Afrika tunafanya sasa kwenye sehemu kuu tatu. Ya kwanza ni mazingira, ya pili ni afya, ya tatu kwenye upande wa elimu. Na tunajitahidi kuja na miradi mingi ya kuwalenga sasa vijana wadogo, wanafunzi, wanawake pamoja na watu waishio na ulemavu. Na hapo kama unavyoona kuna miradi michache ambayo tunaifanya kwa hapa Tanzania. Tuna mradi wa kwanza unaitwa AfriBike. Huu ni mradi ambao tunatoa baiskeli Kwa wanafunzi wanaotembea umbali mrefu kwenda shule. Tunafahamu kwa hapa Tanzania ni changamoto sana. Kwa hiyo tumeanzisha mradi sahihi ambapo tunakuwa tuna marafiki, tuna watu ambao wanachangia baiskeli, wanachangia fedha. Baada ya hapo tunachagua shule ya kuweza kwenda kuwapa baiskeli hizi wanafunzi ambao wanatembea umbali mrefu. Na hii imesaidia sana kwa sababu kwenye baadhi ya sehemu ambayo tunaenda sasa tunafanya mradi huu upande wa pwani. Unaona shida wanafunzi wanaopata. Cha kwanza wanakuwa hawamalizi shule kwa wakati, wengine wanachelewa, wanakuwa wamechoka. Kwa ni sababu ambazo zinasababisha wao kutokuweza kuendelea vizuri kwenye masomo yao. Kwa hiyo ni mradi ambao tunaendelea kuufanya, lakini bado pia tunaendelea kuomba msaada sehemu nyingi kwa ajili ya kufanikisha huu mradi. Mradi mwingine sasa hapa tunaingia kwenye upande wa afya. Tunaongelea afya ya mtoto wa kike. Tuna mradi unaitwa Binti Project. Ni mradi ambao tumelenga sasa kwenye upande wa hedhi salama kwa mtoto wa kike. Hedhi salama ni kitu kimoja cha muhimu sana sana ukiachana na masuala ya afya ya uzazi. Ni kitu cha muhimu sana sana kwa mtoto wa kike. Lakini katika sehemu nyingi ambazo tunaenda, kama mnakumbuka tulisema mimi ni msafiri, tunapoenda mara nyingi tunaona kuna uchache wa bidhaa ambazo zinaweza kumsaidia mtoto wa kike akiwa kwenye upande wake wa hedhi. Na hata kama pia kunao pia wingi wa hizo bidhaa, nyingi zinakuwa ni gharama, zinakuwa kweli mwanafunzi au labda mzazi anakuwa hawezi kuweza kuzigharamia hizo. Kwa kama Africraft tumeamua kuja na set tunaita Binti Set. Ni seti ambayo inamsaidia mtoto wa kike kwa hapa Tanzania kuweza kumwezesha katika kipindi chake cha mzunguko mzima wa hedhi ndani ya miaka 2 mpaka miaka 3 ambazo ni za kufua. Nyingi ambazo zinatumika sasa hivi ni zile za kutumia mara moja, lakini za kwetu sisi zinakuwa ni za kufua, ambazo pia cha kwanza tunachohakikisha cha kwanza ni kutoa elimu. Kwa tunatoa elimu kwa wanafunzi wa kike, lakini pia kwa wanafunzi wa kiume. Tunataka pia wanafunzi wa kiume wanafahamu kuhusu masuala ya afya ya uzazi kwa watoto wa kike, kwa sababu tunaamini wao ndio baba wa baadaye. Hiyo ni muhimu sana. Cha pili tunatoa hizo seti zenyewe hapa, ambazo seti nzima inakuwa ni kama hizi hapa. Utaziona pia baadaye seti zote, ambayo inakuwa ni seti ambayo ina pedi 5 za kufua, inakuwa ina mfuko wa kuwekea pedi ambazo bado hazijatumika baada ya kuzifua. Inakuwa na mifuko miwili ambayo ni waterproof. Moja inakuwa ni ya kuwekea pedi ambayo imeshatumika, nyingine inakuwa ya kuwekea sabuni ili baadaye kwenda kufua. Lakini pia inakuja na hii karatasi ya muhimu sana. Hii karatasi inakuwa katika kila mfuko mmoja ambao tunampa mtoto wa kike, ambao tunawafundisha jinsi ya ku mark siku zao ndani ya mwaka mzima, jinsi ya kufua, jinsi ya kuvaa na kila kitu ambacho kipo ndani ya hili begi na matumizi yake. Kwa ni karatasi ya muhimu sana sana sana. Kwa hiyo chote hiki anapewa mwanafunzi mmoja, na kwa muda wa miaka 5 tokea tumeanza mradi tumeshafikia wanafunzi zaidi ya 18,000 hapa Tanzania. Na pia tuna mradi mwingine ambao unaendelea mpaka sasa hivi na lengo ni kuwafikia wanafunzi 12,000 mpaka mwaka 2025 mwezi wa 12. Kwa ni mradi ambao ni endelevu. Lakini pia kwa uendelevu wa mradi huu tunaangalia pia, hatutaki kila baada ya mwaka, kila baada ya mwezi kwenda tena pale. Kwa katika kila shule ambayo tunaenda tunafika, tunatafuta kijiji ambacho kipo karibu na shule, tunatafuta vikundi vya wakina mama ambao tunawafundisha jinsi ya kuzitengeneza pedi hizi kwa kutumia material ambazo zinapatikana pale pale kijijini, ambazo ni material za vitenge na zingine ambazo hazipitishi maji. Kwa ni mradi ambao unakamilika na tunawapa pia vifaa pamoja na baadhi ya vitu vya kuweza kutengeneza pedi hizo. Kwa uchache pia kwenye miradi yetu ya mazingira tuna miradi ya shule, tunafanya miradi ya shule. Tunaamini, wanasema samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo sisi tunaamini kwenye hilo na tumeanzisha elimu za utunzaji sahihi wa taka kwenye mashule. Tumeanza kwa hapa Dar es Salaam, tuna shule ya Bongoyo, tuna shule ya Msasani na pia tuna shule ya Kawe, ambapo tumetengeneza center ambayo ni nyumba ya makopo ya plastiki ambayo inakuwa ni sehemu ya wanafunzi kwenda kujifunza kuhusu masuala ya kimazingira. Na tumewatengenezea sehemu ya kuchanganya takataka, lakini baada hapo pia kila baada ya mwezi huwa tunawafundisha jinsi ya kubadilisha hiyo takataka kuwa kitu cha muhimu wanapoenda kufanya hapo shuleni. Kitu pia tuna mradi wa Coco Beach, na kwa uzuri pia tupo na baadhi ya watu wetu hapa Coco Beach. Tunajihusisha sasa kwenye masuala ya utunzaji wa fukwe. Kwenye fukwe tunafanya usafi wa fukwe pamoja na vikundi vingi tofauti, inaweza kawa ni balozi, inaweza kawa ni serikali, jamii au shule. Baada ya hapo tunatenganisha takataka, lakini baada ya hapo hizo takataka zote zinakuja hapa kwetu kwenye kiwanda kwa ajili ya kufanyiwa kitu. Lakini pia kwenye afya tena tukirudi, tuna mradi ya mahospitalini. Tuna vikundi vya washereheshaji ambao wanaenda mahospitalini, na sasa Muhimbili na sisi BRT, ambapo wanaenda kuwasherehesha watoto ambao wamelazwa kwenye wodi za hizo hospitali.
Lakini mwisho tena tuna mradi unaitwa Waste Changers. So mradi ambao tulishofanya na baadhi ya vijana wachache ambao walinufaika kupata vifaa vya kufanyia kazi, walipata bima za afya pamoja na ujuzi wa wao kuweza kufanya masuala ya kuokota takataka na biashara nyingine.
Na mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo unapoendelea kutufuatilia kutoka hapa IBN TV Africa. Lakini kitu kikubwa ambacho nimekutana nacho hapa mtazamaji, labda tu nikuonyeshe, huu ni mfuko wa cement, sawa? Ni mfuko wa simenti, simenti imeshatumika tayari. Kama sehemu zingine, manake mifuko hii mtu hana kazi nayo ataichoma moto. Wakatoa kitu kama hiki, yani ni mfuko sasa mama anaweza kwenda nao sokoni. Hii ndiyo kitu ambayo inaendelea kufanyika hapa, na bila shaka niko na fundi hapa kama unavyomuona ana tepu, anapima pima, ni kama vile anapima nguo lakini hapimi nguo, ni mfuko huu. Anajaribu kutafuta vipimo vya kuweza kutoa kitu kama hiki ambacho sasa mama anaweza akajidai nacho akaenda nacho wapi? Sokoni. Ndugu, kwanza pole na kazi.
Asante sana.
Naam, kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Nasibu Waziri.
Naam, Nasibu, tumekuja hapa bwana, leo tumewatembeleeni, lakini naona unakatakata hapa na kama uko unakata nguo hivi. Hebu mwambie mtazamaji hapa ni kitu gani kinaendelea?
Aha, hapa nakata kiroba cha simenti, natengeneza kimfuko kama hichi hapo unachokiona hichi.
Pochi yani. Yani huu ni mfuko ambao umetokana na kiroba hiki cha mfuko wa simenti ambao umetumika.
Ndio.
Kwa maana unataka kuniambia hata hii pia imetoka huku huku.
Hii pia ni tumetumia boksi la maziwa kama unavyoona hivi boksi la maziwa tumetumia kutengeneza mfuko huu hapa.
Hili ni box la maziwa ndio. Ina maana Africraft nyinyi vitu vingi ambavyo sisi kule mtaani tunaviona havina maana, nyinyi kwenu ni dhahabu zile.
Kabisa.
Naam, kutokana na mfuko huu wa simenti mnatengeneza vitu vingapi au vitu vya aina gani ambavyo mtazamaji kwa haraka haraka anaweza akaviona?
Aha, tunatengeneza vitu vingi kupitia simenti hii. Kuna mifuko kama hivi, ni vipochi vidogo vidogo.
Ndio. Ambavyo mtu anaweza akawekea simu, pesa kidogo, chenji chenji za hapa na pale.
Chenchi ndogo ndogo kama unavyoona.
Na mtazamaji, ni pochi hizi ambazo zimetengenezwa kutokana na mifuko hii ya simenti, lakini bado vitu vingi vinaletwa ambavyo wao wamevishona.
Begi nimependeza kama hivi.
Ile tu huwa tunavaa ile.
Ya kienyeji.
Na hii hapa tumeiona, na hii begi kabisa ambayo unaweza kama una safari fupi fupi unaweka suruali yako moja na shati yako moja unaondoka nayo.
Na begi pia hivi. Kweli.
Sasa fundi, vitu kama hivi ni vizuri sana, lakini labda wewe binafsi yako ubunifu huu ulijifunza wapi na pengine ulijifunza kwa muda gani?
Mara nyingi mimi huwa hivi vitu nimekuja hapa nikiwa nashaweza hivi vitu.
Ndio.
Ila tu ni kwamba tunaongeza ongeza kadri siku zinavyoenda kuboresha zaidi.
Labda vibegi kama hivi au vipochi kama hivi kwa siku moja wewe unaweza ukavitengeneza vingapi?
Begi kama hivi kwa siku moja mimi nikatengeneza hata 20, 50, 30, inategemea.
Ndio.
Yeah.
Na mfano kibegi kama hiki kimependeza kwa kweli. Sasa changamoto labda fundi ambazo unakutana nazo katika shughuli yako ya kila siku hapa, una changamoto yoyote? Labda siku nyingine unafika ofisini ukuti mifuko au na nini na nini, au mzigo ni kila siku upo wa kutosha?
Changamoto ipo siku moja moja. Saa ingine tunaishiwa viroba hivi kama vinaisha, kwa hiyo tunaagiza huko mtaani pia tunapata. Ila mara nyingi huwa vinapatikana. Ndio.
Asante. Na uko hapa kwa muda gani?
Mimi mpaka sasa hapa na miaka, kwa sababu nipo Africraft tangu na miaka kama 7 sasa hivi.
Kama miaka 7. Umeshakuwa nguri sasa.
Ni wa zamani.
Ukiletewa kijana sasa umfundishe, huyo kijana ategemee kufahamu au kujua kazi hii kwa muda gani?
Inategemea na kichwa cha mtu. Ila pia sio kazi ngumu sana. Yeah.
Tofauti na hivi na mifuko hii manake kuna sehemu bwana nimeona kama gauni hivi ya mfuko wa mnatengeneza hivi.
Sisi tunatengeneza vitu vingi kupitia hizi mifuko.
Mifuko ya simenti.
Yeah, gauni pia.
Bwana gauni, ngoja ngoja. Mimi ngoja, mtazamaji kwa kweli anatakiwa aone kitu hiki. Mtazamaji, hebu shuhudia, hii ni gauni iliyotengenezwa na mfuko wa simenti. Mfungulie zipo aone kwamba kweli kabisa. Naam, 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 naam. Unaweza ukaivaa hii, hakuna shida. Kwa hivyo naweza kuinunua hata hapa ilipo eh?
Ukitaka tunaweza kukuuzia pia. Hamna shida kwa sababu ndo kazi zetu.
Ndio. Mtazamaji, huu ndio ubunifu ule ambao tulikuwa tunaueleza. Fundi huyu ameweza kutengeneza gauni hii ambayo imetokana na mfuko au mifuko ya cement kama ambavyo tunaona, gauni ambayo tayari mtu anaweza akaivaa akaenda nayo mjini, na naamini ukiivaa kama dada atakuwa ameivaa gauni hii na akapita nayo huko mjini, basi macho yote yatakuwa ya kwake kwa namna moja ama nyingine. Wengine watashangaa kwamba huyu imekuwa kuwaje mpaka amevaa gauni hii. Mwingine atasema lakini nani aliyoanza kubuni vitu hivi? Na ndio maana nilizungumza awali kwamba wakati wengine wanalala, wengine wanaamka kuwaza kwamba sasa kesho tutoke na nini. Kwa hivyo Africraft wao kila siku wanawaza kwamba kesho tutatoka na nini. Mtazamaji, hapa pana vitu vingi sana, yani vitu vingi sana. Pengine hii leo ni safari yetu tu ya kwanza. Tutawaomba Africraft tushirikiane nao mara kwa mara ili tuweze kukuonyesha vitu vingi ambavyo yani leo hata robo hatuwezi kuvifikia kutokana na wingi wa vitu ambavyo Africraft wanavitengeneza. Hapa kuna dada ambaye niko naye, nimemkuta anaendelea na shughuli zake na anashona neti hapa. Sina maana kwamba anashona neti, ila hiyo bidhaa anayeshona inatokana na neti, na neti yenyewe sio ile neti mpya ile, ni neti ambayo imekwisha tumika pengine na matundu matundu. Sasa unaona wana mbu wanaingia. Wengi wetu neti ikishafikia hatua hiyo tunafugia labda kuku kidogo pale asichukuliwe na vifaranga na kunguru kunguru, au tunaweka pembeni ya bustani bustani mle, au hata kule labda kijijini kuna mito midogo midogo tunavulia na samaki. Lakini neti hiyo bwana ikishafika Africraft hapa ni dhahabu na ni lulu kabisa hiyo, hawataki kuifanyia mchezo. Dada, kwanza habari yako?
Salama,
Naam, kwa majina unaitwa nani?
naitwa Bahati Shabani.
Naam, Bahati Shabani, tumekukuta hapa unashona hii neti. Hii unairudisha iwe neti mpya au kuna kitu unakitengeneza hapa?
Kuna kitu ambacho nakiunda hapa kipya tofauti na
Naam, ni kitu gani hicho?
hii. Inakuwa kama cover ambayo inatumika kuanikia zile tunaita taulo za kike.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo hii kama kianikio, ili usianike moja kwa moja direct sehemu, inabidi unahifadhi kwenye hii. Maana mwisho siku inakuja inatokea kama vile pale.
Aha. Aha, tunaomba tuione ili mtazamaji aweze kuielewa vizuri.
Anaweza dada anaweza kushikia ili mtu upate kihifadhio kizuri kwa ajili ya maana zile unakumbuka zinatumika kwa ajili ya mambo ya kwenye siri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ili usianike direct katika kamba moja kwa moja wazi, unatumia hii unahifadhi hapa taulo.
Kwa hiyo unaweka ile.
Maana kuna taulo ambazo za kike ambazo zipo ambazo zinafuliwa ndo zinawekwa humu.
Ndio. Aha. Kwa hiyo unaweka humu ndio unaenda kuvianika.
Unaenda kuanika ehe.
Usianike tu hivi hivi.
Kwa hivi ndo vianikio vyake.
Kwa hivyo ndo hivi hapa unazidi
Ndo hizi hapa hapa ndo bado sijaimaliza. Kwa ikiisha inakuwa kama hivi.
Ndio. Aha. Na hii shughuli dada, wewe umeifanya, yani uko hapa kwa muda gani hapa Africraft?
Na miaka karibia hata 4 au 5 nipo.
Na tofauti na hivi, kitu gani kingine unakifanya hapa?
Natengeneza vifaa vya viroba kama ninavyotengeneza huu vyote, kama hizi tunaita table mats pia tunatengeneza zile safari bag, apron, vitu vyote ambavyo unamuona huyu anavishona na mimi pia navishona.
Na wewe unavishona?
Ila kama vikipatikana order tofauti tofauti, kwa huyu atakuwa ameshika hapa na mimi nitakuwa nimeshika hapa.
Aha. Kwa nini labda hukuamua, ni fundi mzuri wa kushona, kwa nini hukuamua sasa kushona magauni ya kina dada wenzio huko Uswahilini?
Hapana, sio kwamba magauni hatushoni. Magauni tunashona. Ila tu pale ili kwenye utafutaji wa riziki ukuwa tumehitajika kushona hivi vitu ndio tunavishona. Sio kwamba ikitokea masuala ya magauni tunashona pia.
Lakini kwa maslahi Africraft ndo kwenye maslahi zaidi.
Ehe, ndo hapa ndio tunawajibika na hivi vitu.
Asante, vitu ambavyo
Mtaani watu ni wengi sana. Kwa hiyo mradi ili mambo yakae sawa tunabidi tufanye vitu tofauti tofauti.
na kitu ambacho unakifanya mtu mwingine akikiona ataona kama ni cha maskhara tu.
Cha mashala yakiona kama neti imekaa hivi anaona, lakini Kihifadhiwe kwa ajili ya.
Naam. Sasa dada Bahati, mimi nataka nikupe fursa ya kuweza kuzungumza na akina dada wenzio ambao wapo huko majumbani. Tunafahamu kwamba akina dada mmekuwa ni wepesi wa kukata tamaa ya maisha, na mwisho wa siku dada akikata tamaa ya maisha anakuangukia si mahali kuzuri. Labda wewe dada kama huyo ambaye amekata tamaa na maisha lakini amekamilika kama ulivyokamilika dada yangu hapa, na umeamua kuja hapa na kufanya shughuli hii, inakuingizia kipato chako, unasaidia familia na kadhalika. Lakini yule dada ambaye amekata tamaa na maisha yake na hatimaye akaamua sasa kwenda shortcut katika kutafuta maisha, unamwambiaje?
Kusema kweli mimi nataka niwashauri wakina dada wote wasikate tamaa katika maisha. Katika maisha kila kitu katika maisha ni fursa. Umeshindwa kuwa mshonaji, fanya hata biashara nyingine. Maana biashara ziko nyingi, usikate tamaa ukategemea vitu vingine ili mradi upate pesa. Kwa hiyo hata kama ukiamua kujianzishia kibiashara chako kidogo, pale ambapo ukisimama ukasema mimi naweza kufanya hiki, basi utaweza kufanya ili mradi upate pesa. Ni hivyo, ila sio kuingia kwenye mambo mengine mihadarati, kutumia maslahi ya kimwili sio vizuri. Mimi ninachoomba wasikate tamaa, wajishughulishe.
Basi mtazamaji wa IBN TV Africa, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada kutoka hapa Masaki Africraft. Kumbuka ulikuwa nami Mujahid Rashid, lakini nyuma ya kamera nilikuwa na ndugu yangu Steven Igesapo. Asante na nikutakie pia siku njema.